Ninazo taarifa kuhusiana na faini ambayo Yanga wamepigwa na TPLB. Nazungumzia bodi ya Ligi Kuu Tanzania bara, faini ambayo wamepigwa milioni kadhaa hivi ambazo wanabidi waweze kuweza kuzilipa, na sababu za wao kuweza kupigwa faini nitakufahamisha hapa, kwa sababu pia wameweza kuainisha TPLB sababu zote ambazo zimepelekea klabu ya soka ya Yanga kuweza kupigwa faini hiyo ambayo wamekumbana nayo au makosa ambayo waliweza kuweza kuyafanya. Simba Sports Club imehusishwa pia kwenye makosa hayo au kwenye faini ambayo Yanga imekumbana nayo, na nitakufahamisha. Karibu sana kama ni mgeni au kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, ni kukaribishe jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama ulishakwisha kujiunga kwa kusubscribe na umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Yanga bwana wanatamba sana, anasema zile fedha ambazo Azam alizitoa zinaweza kuinunua Simba kabisa kwa namna ambavyo wamekuwa wakitamba. Yani ni kwa sababu ya bilioni 20 ambazo Mo alisema ataziweka ndani ya klabu ya soka ya Simba. Sasa inaonekana Azam kama wamekuja na mapinduzi zaidi, na ndo kile kikao ambacho pengine Yanga walikaa, azungumzia mkutano mkuu ambao waliweza kuweza kuketi na kuzungumza, wakaweza kuweza kurekebisha baadhi ya vipengele kwenye katiba yao. Kwa hiyo huenda ndiyo neema imeanzia pale mara baada ya katiba kuweza kubadilishwa baadhi ya vipengele, na inaonekana wazi kabisa kwamba katiba ilikuwa ikiwa bana. Kwa hiyo umeendelea kuweza kutamba wananchi, na inaonekana kabisa jinsi ambavyo mambo yanaenda kuweza kufanikiwa ndani ya timu hiyo, kwa sababu tayari milango imeshaanza kuweza kufunguka, naweza kuweza kusema hivyo. Sasa bwana, ninayo taarifa kuhusiana na Yanga kuweza kupigwa faini kutoka Tanzania. Nazungumzia kwenye bodi ya ligi, taarifa kutoka kwenye bodi ya Ligi Kuu ya Tanzania bara, ambao wameweza kuweza kuitoa taarifa hiyo. Ni taarifa kwa umma kutoka katika kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi na ya bodi ya Ligi Kuu ya Tanzania TPLB. Taarifa kama ambavyo imeandikwa, wacha nikufahamishe. Mechi namba 208 Simba Sports Club 0, Yanga Sports Club 1. Timu ya Young Africans Sports Club imetozwa faini ya shilingi milioni 3 kwa makosa yafuatayo. Nitataja makosa ambayo yamewafanya wananchi waweze kupigwa faini ya shilingi hizo milioni 3. Kosa la kwanza ni kutumia mageti ya uwanja wa Uhuru kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa badala ya mlango maalum unaotumiwa na timu. Kosa la kwanza hilo, uliweza kuweza kutumia mageti ambayo sio yenyewe. Kwa hiyo kosa la pili ni kutumia mlango wa chumba cha waandishi wa habari, yani media center, badala ya mlango maalum unaotumiwa na timu. Hilo ni kosa la pili ambalo waliweza kuweza kulifanya, limewagharimu pia klabu ya soka ya Yanga. Badala ya kutumia mlango ambao unatakiwa wakatumia mlango wa chumba cha waandishi wa habari. Kosa la tatu, kuingia uwanjani kupasha misuli kwa maana ya warm up kwa kutumia mlango gate B ambao haukupangwa kutumika namna yoyote, kwa namna yoyote ile haikupangwa kuweza kutumika. Hilo ni kosa la tatu. Na kosa la nne, kutumia chumba cha wafanya usafi wa uwanja kwa ajili ya kubadilisha nguo badala ya chumba maalum cha kubadilishia nguo, yani dressing room. Makosa manne ambayo Yanga wamekutwa nayo na yamewagharimu, wametozwa faini ya shilingi milioni 3. Pia timu ya Young Africans inatakiwa kulipa kiasi cha shilingi 800,000 ikiwa ni gharama ya ukarabati wa mageti yaliyovunjwa wakati wakiingia uwanjani pamoja na makufuli ya uwanja Benjamin Mkapa yaliyoharibiwa katika tukio hilo ambalo liliweza kuweza kutokea. 850,000 za Kitanzania Na matukio hayo yalitokea katika mchezo uliochezwa Julai 3 mwaka 2021 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Adhabu hii imetolewa kuzingatia kanuni ya 15 mabano 15 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za michezo. Haya bwana. Milioni 3 kijumlisha na 850,000 ni karibia milioni 4 hivi kwa ajili ya kuweza kufanya ukarabati au kwa ajili ya kuweza kukarabati hayo mageti ambayo yametajwa kuweza kuvunjwa. Na pia kamati ya uendeshaji na usimamizi wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye kikao ambacho waliketi Julai 6 kilipitia pia baadhi ya mwenendo wa matukio mengine ya Ligi Kuu na pia mchezo namba 287, mchezo wa Ruvu Shooting dhidi ya Polisi Tanzania ambao ulimalizika kwa bao 1-1. Timu ya Ruvu Shooting imepewa onyo kali kwa kosa la mchezaji wa timu hiyo Samsoni Kwakwala kuvaa jezi yenye namba 71 mgongoni. Jezi namba 71 mgongoni. Kamati inazikumbusha klabu zote kuwa namba zinazoruhusiwa ni kati ya namba 1 hadi namba 60 tu peke yake. Kwa hiyo jamaa aliingia na jezi namba 71 amepigwa onyo. Haya, taratibu hizo na kanuni ambazo zinatakiwa kuweza kufuata, na nimekupa taarifa kwa jinsi ambavyo imeweza kuweza kutolewa au jinsi ilivyo kutoka kwenye bodi ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, masuala ya kuvunja kanuni hapa. Kwa hiyo ukivunja kanuni nakutana nacho tu, adhabu kali ikiwemo kuweza kulipa faini na mambo mengine. Lengo ni kujenga, ndio maana adhabu hizi zimekuwa zikitolewa, na nafikiri wakati mwingine ikitokea mambo yamezidi au timu imezidi, basi nidhamu imekuwa mbovu zaidi, huenda hatua kali zaidi ya hizi zikachukuliwa, ikiwemo kuweza kushushwa daraja na mambo mengine mengi tu huwa yanatokea pale ambapo mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Big up sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV. Na toa big up kwa Bashiri Majaliwa, big up kwako, asante kuendelea kuweza kutufuatilia. Alafu pia natoa haya big up nyingine kwa Mohamed Gulamali, big up sana kwako kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Ananiambia acha maneno yako ya sakafuni, je, goli 4 hamkumbuki? Haya bwana, nafikiri amejaribu kuweza kuzungumzia kuhusiana na ule mchezo wa FA wa msimu uliopita ambapo Yanga alikula bao 4 kutoka kwa Simba Sports Club. Nafasi ya kuacha maoni yako unayo, karibu sana. Hapa ni nyumbani Voice Kitaa TV. Jiunge pia kwa kusubscribe. Mimi nikutakia wakati mwema. Bado zipo taarifa nyingine ambazo nitaendelea kuweza kukufahamisha hapo baadaye.